Katika sehemu yoyote ambayo unakuta kuna kundi kubwa la watu wanaishi, basi heshima ni muhimu sana kuwepo, na heshima siku zote inatengenezwa na mtu yule ambaye anataka kuheshimiwa. So unapotaka kuheshimiwa, lazima na wewe uheshimu wengine, na alishawahi kuzungumza Fid Q katika moja ya nyimbo zake inaitwa Mafanikio. Alisema ukitaka kuheshimiwa lazima ujiheshimu, na lakini pia kutusua sio ni maujanja tu, wakati mwingine sio lazima elimu. Aliweka mstari huo kwa maana ya wazi kabisa kwamba ukitaka heshima kuna sababu kubwa sana ama kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe mwenyewe pia kuwa unajiheshimu na unaheshimu wengine, na hili linaweza likawa ni jambo rahisi sana kwa Jembe ni Jembe, na ndio maana kwa upande wake amekuwa hata akiwaasa vijana huwa wanamsikiliza kwa ukaribu sana na wanamsikiliza vibaya mno, kwa sababu ye mwenyewe ni mtu ambaye amenyooka, na ndio maana wakati Harmonize anafurahia mafanikio ya ngoma yake kwenda viral, kwenda vizuri, kufanya poa, ngoma yake I Made It, moja kati ya nyimbo ambayo kwa namna moja ama nyingine naweza tukasema imemfungulia milango tena zaidi na zaidi, kwa sababu tayari Single Again ilishaenda, watu wakawa wanataka kusubiri ama duniani watu wanataka kujua atakuja vipi tena. Amekuja na I Made It ambayo pia imekaa ina sound kimataifa zaidi. Huku Jembe ni Jembe anamkumbusha Harmonize wakati mwingine life alilokuwa nalo awali, ile kutowalaumu watu katika mapito yake kumemjenga na kumfanya kuwa yeye aliye sasa, kwa sababu anasema do not expect to be motivated every day to get out there and make things happen. You won't be. Don't count on motivation, count on discipline. Kwamba wakati mwingine usitarajie kuona watu wakikuhamasisha kila siku uondoke ama uondokane na hali ulionayo ili uweze kufanya vitu vionekane. Wakati mwingine hautofanya kwa sababu hutakiwi kuhesabu sana ama kuhesabia ama kutegemea sana. Hutakiwi kutegemea sana hamasa kutoka kwa watu. Wakati mwingine inatakiwa kuzingatia ama kuheshimu zaidi ile self discipline, kwamba nidhamu binafsi. Hiyo ndo kitu ambayo unatakiwa kuizingatia kwa kiwango cha juu sana. Ni moja kati ya mstari ambao Jembe ni Jembe amekuwa akiwaasa vijana, lakini pia zaidi kwa Makonde ambaye kiukweli wakati mwingine alikuwa si lazima umpush ili aweze kufanya jambo, bali hata yeye mwenyewe anaamua kufanya mambo yake na kuendelea kufanya poa zaidi, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tunazidi kuamini katika kile ambacho amekifanya. Kwa mfano Soudy Brown mara baada ya kuisikiliza I Made It, yeye mwenyewe pia akaja akampa salute ama akaja akampa heshima yake bwana Harmonize, huku akiandika hivi. Kwanza Harmonize mwenyewe ameshare hii kupitia ukurasa wake. Ni ujumbe ambao Soudy Brown ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akisema mashallah, I made it. Anasema kwenye hii ngoma mpya ya Harmonize featuring Bobby Shmurda pamoja na Bain na Bien, Konde angeweza kuimba tu zake topic yoyote na ikatusua. Kwa mfano kama vile kuna topic za love, party na kadhalika. Lakini mzee baba kwa maslahi ya watu wanaoishi chini ya $1 ameamua kutoa knowledge ambayo haipo kwenye syllabus na kozi zote za shule au vyuoni. Ameamua kutumotivate Watanzania, wa Afrika na wanadunia kwa ujumla wasikate tamaa, kwani Mwenyezi Mungu ametoa kibali cha kufanikiwa kwa kila mtu. Konde Boy ni miongoni mwa watu wachache sana wanaofanikiwa na kulikumbuka kundi la watu wanaojitafuta. Katika ngoma hii inaonyesha kuwa yeye sio mchoyo wa maarifa na anatamani kuona kila mtu akifanikiwa. Na nilichogundua ama alichogundua ni kwamba watu ambao hawajafanikiwa wana lack of confidence na tu sio kitu kingine. Ndiyo maana amededicate wimbo huu mzima kwenye wenye kolabo kubwa kwa ajili ya kuziba hiyo gap. Kuna mstari anaimba kuwa anakumbuka alivyokuwa analala kwenye sakafu na dada na mama. Sasa anatengeneza dough kupitia muziki wake na anavuma. Anaimba, this life can be full of positivity. All you have to do is remove that negativity. Please don't waste opportunity. Look at me now, I made it. Alhamdulillah, I made it. Anamaanisha kwamba maisha haya yanaweza kujazwa na uchanya.
Unachotakiwa kufanya ni kuondoa hiyo negativity, yani uhasi uliouweka ndani yake. Tafadhali usipoteze fursa. Niangalie mimi sasa nimetusua, alhamdulillah nimetusua, apewe maua yake, au sio? Huyo ni Soudy Brown. Ni ukurasa rasmi kabisa wa Soudy Brown imeandika maneno hayo. Harmonize mwenyewe ametoa green light, ameappreciate kitu ambacho Sudi amekifanya. Nadhani pia, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akapingana na huu kweli ambao Soudy Brown anauzungumza kwamba Harmonize ni moja kati ya vijana wachache sana ambao wamefanikiwa, lakini analikumbuka kundi dogo ama kundi kubwa la watu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ambao bado wanajitafuta na wanaishi chini ya $1. Hawa ni watu ambao tunawazungumzia kwamba hawana kipato cha kujitosheleza ili kuendeleza maisha yao. Lakini pia hiki ndo kitu ambacho Jembe ni Jembe mwenyewe anakuja kukizungumza kwamba wakati mwingine usisubiri mpaka mtu aje akuhamasishe, ni kuinuka na kuendelea kupambana, kwa sababu mwisho wa siku wewe mwenyewe unahitaji nidhamu yako binafsi ya upambanaji. Nidhamu binafsi ya upambanaji ndiyo inayotufanya tuwe sisi ambao tunajiona katika nafasi ya kufanikiwa. So kwamba kuna mtu anatakiwa lazima atusukume. Though kuna muda tunahitaji kusukumwa, tunahitaji kutiwa moyo, kuhamasishwa, lakini si kila muda tutafanyiwa hayo yote. Wakati mwingine inatakiwa tusimame sisi wenyewe kuonyesha ulimwengu kwamba yes, we can do better. Yes, tunaweza tukafanya mambo mengine makubwa zaidi ya vile ambavyo watu wengine wanaweza wakatudhania. Katika vitu ambavyo nimejifunza mimi mwenyewe kupitia huu wimbo ni kwamba kumbe wakati mwingine si kila anayetukatisha tamaa basi anaweza akatudondosha milele. Si kila anayetukatisha tamaa basi anaweza akatufanya tukate tamaa na kushindwa kuendelea na maisha yetu. La hasha, bali kupitia maneno yake, kupitia kutukatisha tamaa kwake, kunaweza kutupa nguvu na sababu kubwa zaidi ya kupambana zaidi ya tulivyokuwa tukipambana awali, na kufanya mambo yakahesabika, na kufanya mambo yakawa mambo, na kufanya tukawa watu tofauti leo, tofauti na ilivyokuwa jana. Na hiki ndicho ambacho mara nyingi ukiangalia, ukipita katika page ya Jembe ni Jembe ambaye pia ni bosi wa Konde Music Worldwide, utagundua ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiposti sana motivations, namna ambavyo inahitaji kumtia mtu moyo, namna ambavyo mtu anatakiwa kumjenga na kuhakikisha anapambana. Na ndo theme kubwa ama ndo lengo kubwa, kusudi kubwa la wimbo wa We Made It, kwa sababu anatuaminisha kwamba yeye mwenyewe hakuwa na maisha bora kama hivyo. Tunafahamu maisha yake ya tia maji tia maji, lakini mwisho wa siku amefanikiwa kutusua na maisha mengine yamekuwa yakiendelea poa sana. Katika vitu ambavyo binafsi naweza nikakiri moja kwa moja, ni ukweli kwamba Harmonize ameamua kudedicate maisha yake kwa ajili ya watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanaamini katika ndoto zao na wanaamini katika kile ambacho wanakiendea, isipokuwa ni kuongeza nguvu, juhudi na jitihada binafsi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.